Habari tena watazamaji wangu, ni mimi wenu Nancy, tukiendelea kujifundisha Kiingereza tukitumia lugha ya Kiswahili. Wakati uliopita tulisoma hizi herufi tukaziita CVCs. CVCs ni herufi ambazo zinatumianga, ni maneno ambayo inatumianga herufi tatu tatu tukitumia hizi viambatanishi A, E, I, O, U. Na tukitamka hizi tunatamkanga A, tuna A, E, I, O. Sasa I hatusemi U, tunasemanga A. A, E, I, O, A. Najua kuna wale watasema ni A, E, I, O, U, but sasa U hatuitamkangi U tena, tunaitamka A. Hivyo wacha niende moja kwa moja kuwasomea majina tukitumia hizo viambatanishi kulingana na vile zinatumika kwa sasa. A, T, hat. R, E, D, red. D, I, G, dig. T, O, P, top. K, A, P, cup. H, A, M, ham. B, E, D, bed. D, I, P, deep. L, O, G, log. M, A, D, mud. F, A, N, fan. N, E, T, net. R, I, B, rib. P, O, T, pot. T, A, B, tab. K, A, N, can. F, E, D, fed. P, I, G, pig. M, O, M, mom. R, A, N, run. S, E, D, sad. W, E, D, wed. P, I, T, pit. J, O, G, jog. B, A, N, ban. Nitarudia tena, na wakati huu nitarudia nikikuelezea maneno ya kila neno ndio uweze kuongeza kwa maneno ambayo unayajua kwa Kiingereza na lugha ya Kiswahili na maana yake. A, T, hat, hiyo ni kofia. R, E, D, red, rangi nyekundu. D, I, G, dig, kuchimba. T, O, P, top. Top inatumika mara mbili. Kuna wale wanafikirianga nguo za wamama, unaweza sikia nguo ya juu ni top, na kuna nyingine sana sana inatumikanga ukiweka kitu juu juu ya zingine unasema iko top, iko kwa hata mtoto akiwa wa kwanza shule inasemekana ndiye ako top. So top ina maana mingi kulingana na chenye kinaendelea wakati huo. K, A, P, cup, kikombe. H, A, M, ham. Ham pia ina matumishi mingi, moja yake ni nyama inatolewangwa kwa mguu ya nguruwe, watu wanaitumianga sana. B, E, D, bed, kitanda. D, I, P, deep. Kwa shimo huko, kama umechimba shimo na iko chini sana, unasema iko deep. Pia hii jina inatumika mara mingi. L, O, G, log. Log ni kama umekata mti ukaiweka mti umekata kimti kubwa kimelala pale ni log, lakini pia log ina maana mingi. M, A, D, mud. Mud hii ni matope. Kiingereza ni ajabu kwa sababu neno moja inaweza tumika maana mingi, lakini sana sana inatumikanga katika hizo tu taratibu. Ukishajua maana yake hautatoka hapo. Maana yake ni hiyo hiyo, ni vile inatumikanga kwa njia mingi. K, A, N, can, kusema unaweza. F, E, D, fed, mtu akilishwa akashiba. P, I, G, pig ni nguruwe. M, O, M, mom ni mom, mamako. R, A, N, run, kukimbia. S, A, D, sad, ukiwa hauna raha, umekosewa na mtu, unasikia uko sad, umekasirika. W, E, D, wed, kuoa, ukishaoa unasemekana umewed. P, I, T, pit. Pit pia inatumika ni shimo. Sasa ni shimo imechimbwa, iwe ndogo kubwa, hiyo ni shimo. Deep ni shimo iko chini sana, na pia hiyo jina deep ile tulisoma hapo awali inatumika mara mingi, lakini sasa pit, p, it ni shimo iwe ndogo kubwa. J, O, G, jog. Jog sasa ni kukimbia, lakini hapo unaona run ni kukimbia pia na e j, og ni kukimbia, lakini huyu mwenye ana run anakimbia mbio. Kwa mbio kuna mbio maana aina mbili. Mmoja amekimbia kwa mwendo wa kazi, mwingine anakimbia tu polepole, huyu ndio ana jog. Na sana sana hii inafanyikanga kwa mazoezi, mtu anataka tu kufurahia, haina maana kubwa. B, A, N, bun. Bun nayo ina maana mingi. Maana yake moja, kuna hizi mikate zinapikangwa ndogo ndogo zinaitwa bun. But pia hiyo iko na maana mingi. Sasa nitaenda kurudia kusoma tena. Ndio ukimaliza hii video angalau utajua hizi maneno umezisoma kabisa. H, A, T, hat. R, E, D, red. D, I, G, dig. T, O, P, top. K, A, P, cup. H, A, M, ham. B, E, D, bed. D, E, P, deep. L, O, G, log. M, A, D, mud. F, A, N, fan. N, E, T, net. R, I, B, rib. P, O, T, pot. T, A, B, tab. K, A, N, can. F, E, D, fed. P, I, G, pig. M, O, M, mom. R, A, N, run. S, E, D, sad. W, E, D, wed. P, I, T, pet. J, O, G, jog. B, A, N, bun. Sasa hii video nitamalizia hapo, na nashukuru sana kwa kuchukua muda wako kuiangalia, na natumai pia utafaidika. Hivyo kama haujafinya kidunde cha kuagiza wakati tumetoa video zingine, ndio unasikia watu wanasema usubscribe. Subscribe. Subscribe ni hiyo kuagiza. Kama tumeweka video nyingine, unawekwa katika, unaweza kuelezewa kama imetoka nyingine. Hivyo kama haujafanya hivyo, ningekuuliza ufanye hivyo, na ili kila nikitoa video unakuwa wa kwanza kujua imetokelezea, ndio uweze kuendelea kujifundisha pahali uliachia. Hii video inachukuanga muda wa dakika 10. Hivyo kila wakati dakika 10 ukiweza kujifundisha, natumai tukimalizia pengine video kama 25, mtu anaweza kuwa anajisomea Kiingereza na kukiongea, kwa sababu vile tunaendelea nitakuwa nikielekeza masomo kulingana na vile taratibu zake zinafaa kukua. Asanteni sana kunisikiza. Ni mimi wenu Nancy Mungai, muendelee kusubscribe. Na asanteni sana kwa wale wamesubscribe, ndio wananipa nguvu ya kuendelea nikijua kuna mtu anaweza kufaidika na hizi video. Asanteni sana, mbarikiwe.